Wangu. Kwenda kwangu kushoto bila shaka ni mabaya ambayo nilitanguliza katika maisha yangu, na kirilo Mola wangu, lakini mabaya nilikuwa nikiyafanya, msaidizi wangu mkubwa ni yeye, ndiyo msaidizi wangu mkubwa. Hakuna siku alikasirika kwa yale ninayofanya dhidi yako, hakuna. Lakini alinisaidia na akanisukuma kuyafanya hayo. Alikuwa na mchango. Vipi anakwenda kulia na mimi nakwenda kushoto? Waislamu, alilijua hili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hesabu zinakuwa nzito. Mwenyezi Mungu atukinge kuja kuzama kwa matatizo ya vizazi vyetu. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu, usitosheke wewe mwenyewe na zile za watu wenu, ziokoeni na moto. Kaeni mkishauri, semeni na mchoke kuwatoa kwenye njia mbaya na kuwaleta kunako kheri. Alama za nyakati, hatari ni nyingi zinaukabili umma sasa hivi, lakini moja miongoni mwa hatari hili kila mzazi analihisi nyumbani kwake. Unaweza kaa alfajiri, alhamdulillah, umeamka, ukitazama simu ukaenda labda kwenye boksi ya binti yako Fatu, unamkuta Fatu alikuwa kwenye laini saa 8 usiku, alikuwa bado yuko kwenye laini. Waislamu, twende na alama za nyakati. Fatu alikuwa yuko kwenye laini saa 8 usiku, bado yuko anachati kama wanavyosema vijana kwenye laini. Na sana ukitazama hayo mazungumzo ya saa 8 ya usiku, hamna ndani yake kheri, bali shari tupu. Yuko anachati na Juma, Fatu yuko kanyosha anachati na Juma kule Cibitoke, wanabadilishana, huyu anarusha, huyu anapokea, huyu anarusha, huyu anapokea. Ushaitani unakwenda ukipishana hewani, wanakwenda hivyo. Anajikuta si ajabu swala ya alfajiri mtu anakoga janaba, zinaitwa janaba za online, anakoga janaba. Wamebadilishana mpaka mtu anabadilika, mpaka mtu anaingia ndani ya hisia za tendo la ndoa kwa haya masimu ndani ya nyumba zetu. Baba umekaa, hizi ni hatari zinafanyika ndani ya manyumba yetu. Janaba za online zinafanyika. Kule Juma yuko hoi, huku Fatu nyumbani kwako yuko hoi. Alama za nyakati zinakwenda hivyo. Hatari inaukabili umma sasa hivi. Tutoke vipi ndani ya hatari hiyo? Nikikisoma kitabu cha shekhe wangu Abdul Muhsin Al-Qasim, huyu ni imamu wa haram, msikiti wa Mtume Madina, na bado yuko hai, na ndio maana tunasema hafidhahullah. Akazungumza ndani ya kitabu chake, anasema baada ya kuzimulikia hatari hizi, akasema azawajul mubakir, ndoa za mapema mno, vijana kuoa mapema mno, mabinti tuwaweke tayari kuolewa mapema mno. Anasema shekhe wangu, min a'dhami asbabi salahi al-abnai wal fatayat, ni miongoni mwa sababu kubwa kabisa za kuwatafutia kuongoka vijana wetu na mabinti yetu na mabinti zetu. Huyo ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim anazungumza hayo. Anatazama hatari hizo, akafahamisha ndoa za mapema yaweza kuwa suluhisho la kufifiza hili janga na hili balaa kwa vijana wetu wa kiume na mabinti zetu. Hiyo akawa ameiona kama dawa. Ndugu yangu Muislamu, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah anazungumza huyu mzee anasema, raaitu jadda fil Madina, nilimuona bibi katika mji wa Madina. Imam Shafi anazungumza, nimefika Madina nikamuona bibi ambaye tayari ana mjukuu Nilivyofuatilia na kuuliza nikakuta yule bibi umruha 20 sana, miaka yule bibi ambaye tayari ana mjukuu, bibi ana miaka 20 ya kuzaliwa. Hizi ni habari mashekhe wanazielewa katika maneno ya Imamu Shafi'i. Suala linakuja, jiulize, huyu bibi alijifungua na umri wa kiasi gani? Na binti yake huyu ambaye kajifungua aliolewa na umri wa kiasi gani mpaka bibi kumpata mjukuu na umri wa miaka 20? Maneno ya Imamu Shafi'i. Hawa ni watu ambao wanayazungumza kwenye ulimwengu ule, sio huu ambao tunao. Ulimwengu ule, dunia bado iko dunia. Anayazungumza hayo Imamu Shafi'i. Leo akajitokeza kijana miaka 18, 19, 20, analeta masala ya kufunga ndoa. Familia inaweka pingamizi, bado mdogo. Fatu anataka kuolewa, bado mtoto ni mdogo, inaweka hilo alama za nyakati. Lakini kijana anataka kuoa miaka 18, 20, bado mdogo, lakini zina anaijua, anazini bado mdogo. Wazazi hawatazami hilo, mtoto bado mdogo. Wengine wanatoka, tumeshuhudia harusi ya kababa harusi katoto, mtoto anazini. Fatu bado mdogo, miaka 20, mdogo yuko anadondosha mimba, bado mdogo. Wazazi hawatazami hizo hatari, alama za nyakati. Mashehe wetu ndio wakayatazama haya, wakafahamisha suluhisho. Ndoa za mapema inaweza kutuliza ili wimbi kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiwamulikii vijana wetu na kuwapalilia njia na barabara ya zinaa sana. Zina ni nyingi ndani ya jamii, zina ni nyingi, ili nikubalie, zina ni nyingi mno. Tutatoka ndani ya hilo balaa kivipi? Wanazuoni ndio wakatazama wakasema, ndoa ya mapema yaweza kuwa suluhisho ya kutoka ndani ya hilo. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakalitazama hilo. Acha nimlete mbele yako sahaba wa Mtume Al-Faruq Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Vitabu vinafahamisha, arada ibnatahu Hafsa ala Uthmana faraddaha. Alifikia Umar kumtazama binti yake Hafsa, anaona binti sasa kakua, lakini sijamuona wa kunibishia hodi, dalili ya kuwa anakuja kuleta agenda ya Hafsa. Ulimwengu huyo zama hizo. Umar alishauriana na binti yake na maamuzi yakatoka. Umar mguu mosi mguu pili mpaka kwa Uthman ibn Affan. Anamwambia Uthman, salamu alaikum. Wa alaikum salam, ninaye binti yangu Hafsa. Uthman akasema, najua nimetazama na kulala chale na kutazama huku na kule, nimeona yapendeza uwe mkwe wangu Uthman, unaweza kuridhia kumuoa Hafsa? Uthman faradaha, akarudisha nyuma ombi la Umar. Fama ghadib. Vitabu vinafahamisha Umar hajakasirishwa na hilo, lakini mzee hakuchoka. Faaradaha ila Abi Bakri Siddiq, akamweka Hafsa mbele ya Abu Bakri Siddiq. Abu Bakri, unaweza kuwa mkwe wangu ukatusitiri nyumbani kwetu, ukaingiza faraja ndani ya nyumba yetu, ukatuoea Hafsa. Hayo ni kwa kheri ambazo ninaziona kwako. Faradaha, Abu Bakr akarudisha ombi nyuma. Fama ais, Umar hajakata tamaa. Faradaha ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kapanda.